Na tukielekea Kisumu ni kwamba kaunti hiyo hapo jana ilizindua mswada maalum utakaochangia katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Akizungumza katika uzinduzi wa mswada huo, mkurugenzi wa masuala ya kijinsia Ada Omedi alibaini umuhimu wa kuwepo na mustakabali utakaoongoza mikakati ya kupunguza visa vya dhuluma. Uzinduzi huo unajiri miezi 2 baada ya wanaharakati wa haki za kibinadamu mjini Kisumu kufanya maandamano ili kulalamikia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, huku polisi wakitiliwa tope kwa kukosa kuwachukulia hatua washukiwa.
We'll be holding a number of public participation on the same so that the public can understand what the county is geared towards achieving.
Now that the county government has agreed and that they've come up with this policy, I believe Safe House will be the next one. Because yes, we really have a challenge. We have survivors, but we do not have somewhere where they can be taken through psychosocial support.